Alhamdulillah, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kukutana tena leo. Leo tutaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Suratu Zukhruf, na leo tunatokea aya ya 31. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atuwezeshe kuweza kuyasema yale ambayo yalivyo kwa yalivyo sawasawa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea katika aya hii juu ya hasadi na chuki waliokuwa nayo mushirikina pale Maka dhidi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wao kuleta madai kwamba kwa nini ateremshiwe yeye Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wakati wapo watu wengine wenye uwezo mkubwa, wenye vipao vikubwa waliokuwa wanastahiki kupewa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza waqalu, na wamesema Makuraishi, laula nuzila hadha alquran, kwa nini hii Qur'ani isingeteremshwa ala rajulin, kwa watu wenye maana kwa mtazamo wao, kwa watu wazito, min alqaryatayn adhim, katika miji mikubwa miwili, mji wa Maka na mji wa Taifa, wakimkusudia Walid ibn al-Mughira min Makkata wa Urwa bin Mas'udi min at-Taifa, au kama wengine wanavyosema wakimkusudia Abu Jahali kama wenyewe walivyokuwa wakimwita Abu al-Hakami pale Maka na Urwa bin Mas'udi kule Taifa. Kwa hiyo wao wanaona Qur'ani hii wangeteremshiwa wao badala ya kuteremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanahoji kwa nini ameteremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mtu ambaye maskini tu, amezaliwa yatima, amelewa yatima, wakati watu wenye hadhi wapo, wenye heshima zao wapo, wenye ukubwa wao wapo. Waambie waache kelele. Wenye heshima zao wapo na wenye hadhi zao wapo. Kwa nini wao wamteremshie Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ambaye maskini tu? Hii ni husda na chuki ambazo wanazo hao Makuraishi na pengine baadhi ya watu mpaka hivi leo. Kwa nini awe fulani badala ya fulani, asiwe yule anayemtaka yeye, anayempenda yeye, na pengine hata uwezo huo hana katika mambo mengi tu, katika dini na yaliyo nje ya dini. Mtu anaweza akaachwa kupewa hadhi na nafasi anayostahiki kwa sababu tu ya husda na chuki, pengine na roho mbaya ambazo watu wanazo. Ndio kama Makuraishi walivyokuwa nazo, sema kwa nini apewe yeye Mtume Muhammadin badala ya kupewa hao watu tuliowataja, kama nilivyozungumza mufasirina wanavyosema kwa pale Makka Walid ibn al-Mughira au Abu Jahali, na kule Taifa kwa nini asingepewa Urwa ibn Mas'udi? Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa akajibu Lakini pia katika Suratul A'raf kuna maneno mazuri pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu, Allah anajua nani ampe kazi ya utume wake akafikishe. Kwa hiyo suala la wao kupanga kwa nini asipewe Walid ibn al-Mughira au Abu Jahl, ili jambo halipo kwa wao, wanaichagua mtume sio wao. Kwa hiyo wao kama wamekasirika basi wafe, kama aya zingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mutu bighaidhikum, kufeni basi kama mmekasirika au mmechukia kwa utume kupewa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika aya 32, ahum yaksimuna rahmata rabbika, kwani wao ndo wanagawa neema na rehma za Mola wako? Wao ndo wanagawa, wao ndo wanapanga nani awe nani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema nahnu qasamna bainahum, sie ndo tunawagawia, ndo tunapanga maishatahu, mfumo mwenendo wa maisha yao, fil hayati dunia, katika maisha ya dunia. Kwa hiyo huna sababu ya kufanya chuki, kumchukia yule aliyepewa au yule ambaye wewe humpendi. Huna sababu hizo. Kama anazo vigezo, anazo sifa, acha apewe, kama kuongoza swala, kuongoza dini, kufanya jambo fulani, kupewa cheo, kupewa hivi, muda wa kuwa sifa anayo, acha apewe. Ya nini kufanya husda? Ya nini kufanya chuki? Kwa sababu wewe si unayegawa mipango hiyo, anapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, si ndio tunagawa, si ndio tunapanga mfumo wa maisha yao. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajati, na tumewainua wengine juu ya wengine, tukawainua baadhi yao juu ya wengine, tukawainua daraja. Wapo watu tuliowainua daraja na wengine wakawa wako daraja ya chini. Liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhuria, ili waweze wao kwa wao kuweza kusaidiana, wapatikane watu wa kuweza kuwatumikisha wengine au kuwatumikia wengine, wakawasaidia wengine. Sukhuriyan bimaana kuwasaidia wengine. Huyu anamiliki hiki, huyu atamtuma huyu amfanyie kazi, kama sie tunavyotumwa na wengine wanavyotumwa kutoka kwa wamiliki wa vitu mbalimbali. Basi wewe utatumwa, utafanya hivi kwa nafasi yako, kwa hadhi yako ulionayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakufanya wote watu wawe daraja moja au wote wawe hadhi moja, akawateua wengine wawe katika hadhi hii, wawe na sifa hii, na wengine wawe na sifa hii, wengine wawe chini ya hawa, wengine wawe chini ya hawa. Hiyo ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa chini ya mtu si kwamba wewe ni kwamba huna uwezo au huna akili au uko hivi, sio hivyo. Ni mipango, ni utaratibu tu, ni mfumo tu katika mifumo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoifanya. Wewe utakuwa chini hapa, baada ya muda na wewe utakuwa juu, baada ya muda utakuwa juu, na wengine watakuwa juu, na wengine watakuwa juu, na kadhalika na kadhalika. Wa rahmatu rabbika, na rehma za Mola wako. Wa rahmatu rabbika, na rehma za Mola wako, khairun, ni bora zaidi, mimma yajmaun, kuliko vile ambavyo walivyokuwa wao wanavyovikusanya. Zile rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala za kukuongoza na kukuafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo ya kheri, basi hayo ni bora zaidi kuliko yale mengi ambayo wao wanayoyakusanya katika mambo au maslahi ya dunia tu. Walaula an yakuna nnasu ummatan wahida, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau sikuogopea watu wakawa wote wakawa makafiri, au kuogopea watu wakawa katika namna moja. Nasema shekhe, walmuradu ummatan wahida ummatal kufur, lau kama sikuchelea watu wakawa wote wakajiingiza wote katika ukafiri, laja'alna liman yakfuru birrahmani, tungewapa wale wanaomkufuru Allah libuyutihim suqfan min fidda wa ma'arija 'alayha yadhharun, Tungewapa makafiri majumba yenye sakafu za fedha, zenye dari za fedha, zenye ceiling za fedha, wa maarija, na ngazi, alaiha yadhharuna, wanazopandia kwenda huko juu, wanazozitumia lifti tukawapa, tukawawekea. Lau kuogopea wanadamu wasije wakaona kumbe ukiwa kafiri unapata hiki, basi Allah subhanahu wa ta'ala angewapa makafiri wote, angewapa maisha bora kabisa, kiasi kwamba majumba yao yote yangekuwa yamejengwa kwa dhahabu, kwa fedha, kwa matirio ya fedha. Lakini pia wangekuwa na lifti za yani majumba yenyewe yangekuwa ya gorofa, lakini pia kungekuwa na lifti za fedha ambazo wangetumia kwazo kupanda juu. Sasa kuogopea watu kuwa na imani dhaifu, wakaona ala, kumbe huku ndiko kwenye maslahi, basi tukaona basi ndo wapo makafiri wana maisha makubwa sana, wana hadhi kubwa, yani wana pesa, wana hivi, wana hivi majumba yao, lakini wapo pia makafiri wa kawaida tu, wapo pia makafiri hawajiwezi kabisa. Kwa hiyo utaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikima zake alizozifanya kufanya kwamba wanadamu, kwamba anachokionesha ni kuonesha hii dunia si chochote si lolote, kwamba makafiri wote wangepewa hadhi na maisha bora kabisa hapa duniani, alafu waumini pengine wangekuwa katika hali ngumu pengine ambayo si chochote kwao. Kuwa na hadhi kubwa hapa duniani sio ndo mafanikio katika maisha ya akhera au kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio mafanikio kufanikiwa hapa duniani. Kufanikiwa hapa duniani ni jambo lingine na kufanikiwa akhera ni jambo lingine. Unaweza ukafanikiwa hapa duniani lakini akhera ukaenda ukaishia katika kuni za moto. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atulinde. Utaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyoionyesha kwamba dunia isivyokuwa na hadhi, kwamba lau kama sikuogopa kwa imani zetu dhaifu, kwa nyoyo zetu dhaifu, kuona kwamba sisi tunamwabudu Allah lakini hatuna chochote, wale wenzetu wana bora twende huko huko, na kama kuchomwa tukachomwe tu huko, lakini hapa duniani acha tunufaike kama wanavyonufaika. Basi watu wote wangekuwa makafiri kwa imani zetu Allah subhanahu wa ta'ala anavyotujua. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake, kwa fadhila zake, ndo akapanga wakawepo katika makafiri wanaokuwa maisha yao bora, maisha yao mazuri, lakini wakawepo makafiri pia maisha yao magumu, lakini pia wakawepo waumini maisha yao bora na mazuri, na wakawepo waumini maisha yao ya kawaida, na wengine maisha yao duni na hali ngumu, kuonesha kwamba kuwa na maisha bora au nini si issue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walibuyutihim abwaban wa surura, na pia katika majumba yao kungekuwa na milango na makochi, alaiha, juu ya makochi hayo, yattakiuna, wanakalia, wanakaa wakastarehe kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuonesha namna gani angeweza kutoa kwa makafiri ofa hiyo katika hapa duniani ambayo isingewasaidia kwayo kuwa na maisha mazuri au na maisha bora hapa duniani, basi ndo kuwa wamefanikiwa kwa kuliogopea kwamba isije ikawa watu wote wakaingia kwenye ukafiri, ndo wakapatikana makafiri wengine wana maisha ya kawaida, lakini pia wakapatikana Waislamu wenye maisha bora kabisa, maisha yaliyokuwa mazuri kabisa, majumba ya hadhi ya juu kabisa, lakini wakapatikana na wengine, kuonesha maisha ni kati na kati tu, hapa duniani tunapita tu, haisaidii chochote kuwa na maisha bora. Wazukhrufa, na tukajaalia, tungeweza tukafanya katika hayo majumba yao, katika hayo magorofa yao, zukhrufan, milango au vitu vya mapambo vya aina mbalimbali, mapambo ya aina mbalimbali. Lakini wa in kullu dhalika, na hivyo vyote havikuwa chochote, hivyo vyote tulivyovitaja, lamma mata'ul hayati dunia, ila tu ni starehe tu za maisha hapa duniani. Hapa maisha ya duniani ni mafupi tu. Wal akhiratu, na maisha ya akhera, kufanya kazi ili kufanikiwa na kuishi na kupata rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kule akhera ni bora, inda rabbika, mbele ya Mola wako, lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Kuna mama mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina matatizo ya ugonjwa wa kuanguka anguka, niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ugonjwa huu niondoke. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa khiari ya moja ya mambo mawili.
Nikuombee huo ugonjwa utakuondoka, au uendelee kuvumilia katika hali ya namna hiyo, lakini na kudhaminia pepo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule mama akamwambia, nitasubiria, ila nakuomba niombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakapokuwa ninaanguka nistirike, nisije nikawa nimekashfika. Mtume salama akamwombea dua yule mama katika hali ya namna hiyo. Hii unaona namna gani watu walivyowatanguliza maisha ya akhira. Ndio maana akasema wal akhiratu inda rabbika, na maisha ya akhira mbele ya Mola wako ni bora zaidi, lakini kwa nani? Sio kwa kila mtu anayatanguliza maisha ya akhira. Lilmuttaqina, kwa wacha Mungu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanye sie sote tuwe wacha Mungu. Kwa hiyo ala kulli hal tunatakiwa kuyatanguliza maisha ya akhera. Hilo ndio lilokuwa kubwa kabisa, haya maisha ya duniani. Na wala si kwamba maana yake mtu asihangaike, asitafute, asichakarike, asijishughulishe hapa duniani. Jishughulishe kadiri utakavyoweza kwa mujibu wa nafasi yako, uwezo wako. Jishughulishe, kusanya kile utachokusanya, lakini cha halali, na vitumie hivyo kwa ajili ya kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kupata maisha bora kule akhera. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la hasada illa fi ithnataini, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hastahiki kuonewa choyo, kuonewa wivu ila watu wawili ambao ndio wanastahiki wewe na wewe ukatamani kile ambacho walichonacho. Moja, rajulun, mtu aatahu Allahu malan, amempa Allah Subhanahu wa Ta'ala mali, lakini mali hiyo anaitumia kwa ajili ya kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaijua haki ya ile mali, akaitoa haki ya ile mali, akaitumia vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoipenda. Basi na we kutamani uwe kama hivyo unaruhusiwa. Lakini pia kutamani mtu mwingine, atahu Allah hikman au ilman, kama fassarahu ulamau, waliopewa busara, maarifa, elimu, ujuzi, alafu kwa elimu ile wakawa wanaitumia kwa ajili ya kuhukumu na kuamua na kuelekeza watu juu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kufanya hukumu na kuamua kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa namna hiyo wanastahiki kuonewa wivu. Ukimwona mtu ana mali anatoa kwa ajili ya Allah, ana hiki anatoa kwa ajili ya Allah, basi na wewe tamani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaruhusiwa kutamani kuwa kama hivyo. Kwa hiyo hatusemi kwamba Muislamu maana yake yeye awe mtu katika hali duni tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anachotuonesha katika hizi aya kwamba maisha ya dunia vyovyote vile, hata ukunjuliwe hii dunia uwe una upana kiasi gani wa maisha, lakini haina faida yoyote kwa maisha ya akhera. Ndio maana akasema wal akhiratu inda rabbika lilmuttaqin, akhera ni bora zaidi mbele ya Mola wako, lakini kwa wacha Mungu. Na akasema in kullu dhalika lamma mata'ul hayati dunia, hayakuwa hayo yote hayo ya kupata hiki ya kuwa na hiki, isipokuwa ni maisha ya dunia tu ambayo kila mtu anaweza kupata. Mtu mwema anaweza kuyapata na mtu mbaya anaweza kuyapata. Anaweza kutoka mtu maisha bora kabisa, mtu ambaye mtu mwema na mtu mbaya vile vile. Kwa hiyo haisaidii kutoka katika maisha hapa duniani. Jipange utoke katika maisha hapa duniani, lakini jipange uweze kutoka katika maisha ya akhera. Hili ndilo lilokuwa kubwa kabisa ambalo tunalotakiwa kuwa nalo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waman ya'shu an dhikri rrahmani, na atakayepuuza. Waman ya'shu, na atakayepuuza an dhikri rrahmani, na utaji wa Allah, ai hadha alquran, atakayepuuzia hii Qur'ani, kapuuzia, yuridhu, amepuuzia aya za Qur'ani, hajishughulishi, hajifundishi, hataki kujua kusoma, hataki kufanya chochote. Aya ngumu sana hiyo, lakini ndio inabidi tujifundishe. Yuridhu an Qur'ani, anaipuuza Qur'ani. Wayatajahalu hadi rasuli sallallahu alaihi wasallama, na hafahamu mafundisho na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu yeyote yule, vyovyote awavyo, waman, na mtu yeyote yule. Hapa man inamkusanya kila mtu.
Ukiwa na sifa hizo tu, yash, atakayepuuzia an dhikri rahmani, na maelekezo, utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani, mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu ajishughulishi, mtu yuko bize na yake, tuna mambo mengine. Allah anasema nuqayyidhu lahu shaytana, tunamuomba Allah salama. Haya maneno magumu sana. Nuqayyidhu lahu shaytana, tunamuwekea kwake yeye shaitani. Nuqayyidhu lahu shaytana, tunamuwekea shaitani. Fahuwa lahu qarin, huyo shaitani ndo mwenzie. Allahumma inna na'udhu bik la tajalna minhum, tunamuomba Allah asitufanye katika hao. Mtu asiyejishughulisha na Allah, asiyejishughulisha na Qur'ani, basi Allah anamwekea shaitani ndo mwenzie. Halihitaji maelezo mengi, kwa zama zetu yanaonekana, kwa zama zetu haya yanaonekana. Fahuwa lahu qarinu fadhalika ash-shaytanu yakunu mulazima wa musahiban lihadha al-insanu alladhi a'rada 'anil Qur'ani. Shaitani anakuwa ndo mwenzie, ndo swahiba yake yule aliyoipuuza Qur'ani. Tunatakiwa tujiangalie, tunaipa hadhi na nafasi kubwa kiasi gani Qur'ani, au tunasubiri Ramadhani tu mpaka Ramadhani, au tunasubiri watu watusomee? Kuna watu maskini ya Mungu hata kusoma Qur'ani hawawezi. Hata akipata shida atamwita shekhe aje kumsomee Qur'ani. Qur'ani tulisoma sana huko, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albabi. Kitabun, hii Qur'ani ni kitabu, anzalnahu, tulichokiteremsha, ilaika, kwako, mubaraku, chenye baraka, liyadabbaru ayat, Surat Swadi hii, wazingatie watu aya zake, waliyatadhakkara ulul albabi, na waonyeke, wakumbushike wenye akili. Katika Suratu Qaf Allah subhanahu wa ta'ala sema fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'idi, waonye kwa hii Qur'ani. Lakini nani ataonyeka? Man yakhafu wa'idi, wanaoogopa makemeo, adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yule anayepuuza, nuqayyidhu lahu shaytanan fahuwa lahu qarin innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun wama huwa biqawli shaytanir rajim fa aina tadhhabun in huwa illa dhikrun lilalamina liman shaa minkum an yastaqim. Hii Qur'ani dhikrun lilalamin, ni utajo kwa walimwengu wote, viumbe wote, ni ukumbusho, ni maelekezo. Lakini kwa nani? Liman shaa minkum an yastaqim, anayetaka kukaa katika mstari wa sawasawa. Ukitaka ukae katika mstari wa sawasawa, ifanye Qur'ani ndiyo muongozo wako. Katika Suratul Qasas Allah subhanahu wa ta'ala sema, akizungumzia kitabu alichopewa Nabiullahi Musa alayhi salam. Lakini kitabu kuamini na kufanyia kazi vitabu vya mitume, na kwa zama zetu kitabu cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaingia. Tumemteremshia Musa kitabu min ba'di ma ahlakna alqurunul ula basaira linnasi, ikiwa hoja kwa watu, mazingatio kwa watu, wahudan na muongozo, wa rahmatun na ni rehma, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kuonyeka, wapate kukumbushika. Kwa hiyo waman yashu an dhikri rrahman, atakayepuuzia na mafundisho, maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, nuqayyidhu lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, tunamwekea shaitani ndo mwenzie, ndiyo swahiba yake, huyo ndo atakuwa naye, ndo atakayekuwa anamuongoza, ndo pirika zake zote. Ndo kwa zama zetu hizi aya hii haihitajiki maelezo mengi, yanajionesha kwa mujibu wa hali namna ilivyo. Wa innahum, na hakika yao hao mashaitani ambao wenzao ndo hao wanaoipuuzia Qur'ani, la yasuddunahum, wanawaziwia wao hao ambao wasioifanyia kazi Qur'ani, anisabili, wanawaziwia katika njia sawa sawa.
Wa innahum, na hakika yao hao mashaitani, la yasuddunahum, wanawaziwia wao wenzao ambao wasioipenda kuifanyia, wasiotaka kufanyia kazi hii Qur'ani, ani sabili, wanawaziwia katika njia ya sawasawa, na wanakuwa wamefungwa kweli kweli watu. Alafu wenyewe wayahsabuna, na wanadhania hao ambao waliokuwa wanaipinga, wasioifanyia kazi Qur'ani, ambao mashaitani ndio wenzao, alafu wanakuwa biza, alafu wakasema yahsabuna, wanadhania wao wenyewe annahum muhtadun, kwamba wao wameongoka. Anyi mna complicate tu hivi vitu vidogo tu, haya mambo yapo bwana, Uislamu shahada tu, Uislamu imani tu, hivi na hivi na hivi, mashehe mna complicate bwana, msiyafanye haya na hivi na hivi na hivi na hivi na kadhalika. Wahum, na wao wenyewe yahsabuna, wanadhania annahum muhtadun, kwamba wao wapo katika njia ya sawa sawa. Wayahsabuna annahum muhtadun, hali ya kuwa mashaitani, wa innahum la yasuddunahum anis sabil, mashaitani washawaziba. Kumbuke kule sheitani alishasema la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, nitawakalia mbele, nyuma, kulia, kushoto, na wala hutowapata isipokuwa wachache tu ndio watakuwa watiifu kwa kukutii wewe, lakini mimi nitashughulika na kizazi chake huyu bwana. Kwa hiyo wa innahum, hakika yao hao mashaitani, la yasuddunahum, tujiangalie sisi tunaoongea, tunaosikilizana na wanaotuzunguka, wale ambao jamaa zetu tulionao. Wayahsabuna annahum muhtadun, hatari sana. Hata idha jaana, mpaka wanapotujia kwetu, qala, atasema ya laita baini wa bainaka, lakini wapi? Baini wa bainaka, mie na wewe, bu'da almashriqaini, tuwe na umbali wa mashariki mbili, kutoka mashariki mpaka magharibi, tusikutane na wewe. Fabisa alqarini, ubaya ulioje wa kuwa na rafiki wa namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala sema yauma tuqallabu wujuhum ala nnari yaquluna inna ata'na, siku watakapokuwa watu wanagaragara katika moto, yaquluna, watasema sisi lau tungefanya njia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayaquluna, watasema inna ata'alu rabbana, ewe Mola wetu, inna ata'ana sadatana wa kubaraana, sisi tumewasikiliza bwana viongozi wetu na wakubwa wetu na waheshimiwa wetu, faadhalluna sabila, wametupoteza katika njia ya sawa sawa. Rabbana atihim dhaifaini min aladhabi, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wape marudufu ya adhabu, wape mara mbili ya adhabu. Atihim dhaifaini walanuhum la'nan kabira, na walaani wao laana kubwa kabisa. Rabbana ata'ana inna ata'ana rasula, sisi leo tungemtii mtume. Alafu anasema ata'ana sadatana wa kubaraana, ewe Mungu sisi tumewasikiliza, badala ya kumsikiliza kitabu kinasema nini, ata'ana sadatana, tumewasikiliza bwana viongozi wetu, wakubwa wetu, walikuwa wanatuelekeza hili na hili na hili na hili na hili, ndio tukapotea huko. Tunachokuomba, atihim dhaifaini min aladhabi, wape adhabu mara mbili ya kwetu sisi. Walanuhum lanan kabira, na walaani kabisa, watenge na rehema zako mbali kabisa, wametupoteza hawa. Hii hali itakuja kuwa siku hiyo, lakini haisaidii hata wale tuambia inna kullun fiha, sie sote tuko humu humu, sote tuko humu humu, tufanyeje? Inna Allah kad hakama baina alibadi, Allah ameshafanya uamuzi, kashatoa hukumu baina ya waja wake. Sasa mnalalamika nini bwana? Hakuna hicho. Anahanu sadadinakum anil huda, sisi tuliwaziwia kufuata mwongozo, baada irjaakum, baada ya kuwajia. Bal kuntum mujrimina, bali ninyi wenyewe ndio mlikuwa waovu, msituingize sisi katika kundi hilo, hatupo kabisa. Wataendelea kulalamika na kusema bal makrul laili wan nahari, ilikuwa mnatuhamasisha usiku na mchana kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Haisaidii majibizano haya, haisaidii kabisa. Kama watu tunataka kuokoka, Tunataka kunusurika na jamii zetu na jamaa zetu, wakati ndo huu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, zikingeni nafsi zenu na familia zenu na moto. Kama mnataka kuhurumiana, hurumianeni sasa hivi, saidianeni sasa hivi. Huko hakuna kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anambia, ya Fatima bintu Muhammadi, Fatima binti yangu wewe, kama una jambo lolote salini hapa hapa, mimi sitakuweza kukusaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume salama akawataja jamaa zake wote, ya Abdul, ya Abbas ammu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya Mtume salama anajivua kwa jamaa zake. Kwa hiyo kama tunataka kusaidiana, tusaidiane hivi sasa. Kule kila mtu atamruka mwingine, Wa innahum la yasuddunahum anis sabili, hakika ya mashaitani wanawaziwia hao wenzao katika njia sawa sawa. Wayahsabuna, na hao wanadamu waliokuwa wamevungwa na mashaitani wanadhania annahum muhtaduna, kwamba wako katika njia sawa sawa. Mungu atunusuru tusiingie katika kundi hili. Hata idha jaana, mpaka watakapokuja kwetu, kala, atasema ya laita baini wa bainaka, ole wangu maskini we, mie na wewe, bu'da almashariqaini, umbali wa mashariki mpaka magharibi, tusionane. Fabisa alqarin, ubaya ulioje wa rafiki huyo wa kuwa rafiki wa sheitani. Lakini walan yanfaakum alyawma, haitowasaidia chochote hivi leo. Walan yanfaakum, kuwaruka, kuwakataa, sijui nini sijui nini. Lan yanfaakum alyawma, haitowasaidia hivi leo. Idh dhalamtum, kwa kuwa ninyi mlidhulumu nafsi zenu huko duniani, na hali ilivyo, annakum fil adhabi mushtarikuna, ninyi wote katika adhabu mtashirikiana tu wote. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru asitufanye katika hao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru asitufanye katika hao. Katika suratu Ghafiri Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lanansuru rusulana walladhina amanu, sisi tutawanusuru na kuwaokoa mitume wetu, walladhina amanu, na wale ambao walioamini, yauma fil hayati dunia, hapa maisha duniani, wa yauma yaqumul ashhad, na siku ataposimama ushahidi siku hiyo. Mungu tunakuomba Allah subhanahu wa ta'ala utufanye sisi katika kundi hili ambalo utakalowanusuru, na tufanye sisi katika watiifu na wenye kukifuata na kukifanyia kazi kitabu chako. Kwa hiyo walan yanfaakum, haitowasaidia alyauma, hivi leo. Haya majuto watakayojuta watu siku ile haitowasaidia. Idh dhalamtum, kwa kule kujidhulumu nafsi zenu ninyi wenyewe, na kwamba annakum, hakika ya nyinyi fil adhabi, juu ya adhabu leo hii, mushtarikuna, mnashirikiana. Allah subhanahu wa ta'ala sema afa anta tusmi'u summa, maneno yote haya tuliyoyaeleza lakini watu hawaelewi. Ewe Muhammad, usikate tamaa, endelea kufanya kazi uliyopewa. Wewe huwezi kuwaongoza viziwi wa kuisikia haki. Afa anta, hivi wewe umekuwa tusmi'u summa, unaweza ukamsikilizisha kiziwi asiyetaka kuisikia haki? Au tahadil umya, au unaweza ukamuelekeza ukamuongoza kipofu asiyetaka kuiona haki? Hilo si jambo lako, huliwezi. Aliyeamua kupotoka kapotoka mwenyewe. Asiyetaka kuisikia haki ni yeye mwenyewe, asiyetaka kuiona haki ni yeye mwenyewe. Waman kana fi dhalalin mubin, na yule aliyekuwa katika upotevu wa wazi kabisa, unaweza ukamsikilizisha wewe akasikia akaelewa? Hawezi kukuelewa isipokuwa yule aliye tayari kuelewa. Hawezi wewe kuona haki unayoifundisha isipokuwa yule aliyo tayari kuiona haki ambayo unayoifundisha. Hawezi kuwa tayari kufuata yale unayoelekeza yule aliyopotoka, lazima mwenyewe awe tayari. Kwa hiyo ni juu yetu mimi na wewe, Allah subhanahu, mimi na wewe tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuingize katika watu walio tayari kuisikia haki na kuifanyia kazi, kuiona haki na kuifanyia kazi. Hili ndio jambo la msingi kabisa. Fa imma nadhhabanna bik, tunaweza tukakuchukua wewe kabla ya kuangamiza wao, kabla ya kuwafikishia kuwafika lile litakalowafika wao watu wako, tunaweza tukakuchukua wewe kabla. Fa inna, hakika yetu sisi, minhum, juu yao wao, muntakimuna, tutashughulika nao tu, tutawatesa, tutawadhibu.
Tunaweza tukawaadhibu ukiwa tushakuchukua wewe, muda wako umeisha. Lakini au nuriyannaka, au tunaweza tukakuonesha alladhi waadinahum, yale tunayowaahidi juu ya adhabu ya kuwafika, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alimuonesha Mtume sallama pale Badiri. Abu Jahali ameuawa na vijana wadogo wadogo kuliko sisi, Muadhu na Muawidh, mtu na ndugu yake Shaqiq, ndio waliomuua Abu Jahali, vijana wadogo kabisa. Abu Jahali anakimbia katika uwanja wa vita vya Badiri na viatu amevaa masikioni. Ibilisi mwenyewe anakwambia, jamani, mimi kuna ninayoyaona, inni ara ma la tarauna, ninayaona yale ambayo ninyi hamyaoni. Kwa hiyo au nuriyannak, au tutakuonesha alladhi waadinahum, yale ambayo tulioahidi yatawafika, tukakuonesha wewe ukiwa hai, na tunaweza tukawaadhibu wao kabla wewe, tunaweza tukakuondoa wewe hapa duniani tukakufisha wewe kabla ya kuwaadhibu. Tutashughulika nao tu, usisikitike. Fa inna alaihim, hakika ya sisi juu yao, muqtadiruna, ni wenye kuweza, ni wenye kuwaweza, tutawaweza na tutashughulika nao. Famstamsik billadhi uhiya ilaika, wewe shika msimamo. Fastamsik, dumu, kuwa thabiti, kuwa madhibiti, fanyia kazi tuliyokupa. Innaka ala siratin mustaqim, hakika ya wewe upo katika njia iliyokuwa ya sawasawa. Kwa hiyo ukishika Qur'ani, shika Qur'ani, shika njia ya sawasawa, usiyumbe. Mtume salama alikuwa anaambiwa yeye, hii Qur'an tuliyokufunulia wewe, fanya kazi ya kufikisha, wasikutishe wale ambao wasio tayari kufundishika au kuelewa, usishughulike nao, sisi tutashughulika nao. Dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda. Dharni, niachie mimi, wa man khalaqtu wahida, niliyomuumba akiwa peke yake, acha niachie mimi, nitashughulika na mimi huyo, nitashughulika na mimi. Fadharni wa man yukadhibu bihadha alhadithi, niachie mimi nitashughulika naye. Man yukadhibu bihadha alhadith, mkaidi wa mazungumzo haya. Sanastadirijuhum min haithu la ya'lamun, tutawachukua kidogo kidogo kwa namna wasivyojielewa. Kwa hiyo fastamsik billadhi fanya, lugha yetu ya sasa tunasema kazi iendelee, usisikitike, usirudi nyuma kwa yale ambayo unayoyaona wanayoyafanya hawa. Innaka ala siratin mustaqim. Wa innahu, na hakika ya hii Qur'ani, hii aya tuliielezea sana huko nyuma, hatutazungumza sana, lakini aya chache tulizozungumza hapa tumeelezea. Wa innahu, na hii Qur'ani, la dhikrun laka, maanake kuna watu wanaona. Wa innahu, na hakika ya hii Qur'ani, la dhikrun laka, ni utajo kwako wewe, waliqaumika, na kwa watu wako, wasaufa tusaluna, na wallahi mtakuja kuulizwa. Hatutaisema sana hii aya kwa sababu tushaielezea sana, lakini hapo nyuma tushazisoma hizi aya. Kwa hiyo tutaulizwa juu ya hii Qur'ani, na ndio maana waman yashu an dhikri rrahmani nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin. Mimi, wewe na nani na nani na nani, tutaulizwa juu ya hii Qur'ani. Kwa hiyo tuandae majibu ya kwenda kujibu tumeishi vipi na tumeifanyia kazi vipi hii Qur'ani. Kwa leo naona tufike hapa na tumechukua muda mwingi sana. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aingize katika mizani ya mema yetu, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe ufahamu tuweze kufahamu haya na zaidi ya, na tupate kupata maana sahihi yale aliyokusudia. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh, Sheikh Suleiman. Wanadarasa naona tumechukua muda mrefu kidogo,